Nyie mapenzi yameshindikana, mnasemaga madirisha kwanza yanakubaliwa na kila mtu, mpaka viumbe vinayakubali.
God have mercy upon us.
Sio kama msanii kwamba akifanya vizuri leo mnamkubali, akifanya vibaya kesho mnamkataa. Ndio maana unakuta mtu anakuambia kwamba niliyempata kwa sasa akiniacha na mdogo akomi, eti kwa sasa amepita na wangapi? Idadi anajua mwenyewe, na anaweza akawa idadi haijui kama Feruzi. Ndio maana unaambiwa kile unachokipitia ni funzo, na ukishajifunza unasahau. Kwa hiyo ukitaka kujua vingi, kuwa na wapenzi wengi. Umenipata sijui eh? Yaani unashangaa unakutana na demu kama mnamfananisha, kumbe ni kweli ulimpaga mimba halafu kamkimbia, lakini ushamsahau, halafu unaanza kujimwagia sifa kwamba hakuna kitu sipendi kama kumtesa mwanamke. Anakuuliza, kwani hujawahi kuwa kwenye mahusiano? Ndiyo, kwa sababu sijawahi kumpata mtu sahihi na amliaga saa zile. Halafu ukitoka hapo sasa unaenda hadi kwa washikaji kujisifia, oa wanangu, huyu niliyempata kwa sasa hivi akiniacha na kunywa sumu. Kimomo demu anasema wao, sikaja kulivenji, yani usipokunywa atakunywesha. Hatari, mapenzi hayo hauwezi ukayakimbia, ni kama kivuli chako, labda mahusiano, kwa sababu kuna utofauti kati ya mapenzi na mahusiano. Nisikilize vizuri, na ukiona mtu anadiri sana na mapenzi muache.
God have mercy upon us.
Mahusiano yashatakaga kumuua, kilichobaki sasa hivi ni kufurahisha moyo na sehemu za kule. Halafu sijui kwa nini mapenzi yakiwaga mapya huwa mkumbuki kesho, mnawekeana ahadi bila kutafakari, kama Harmonize eti tuzike wote, mmoja akifa kesho, yaani ufe wewe na mimi nizikwe. Mapenzi ni kama mchezaji mpira. Kuna mtu utamuuliza kwamba wewe na mtu wako sasa hivi mpo kwenye level ya ngapi? Atakwambia level ya mapenzi, mwingine atakwambia level ya mahusiano. Kwa hiyo ukiona mchezaji ametoka Simba ameenda Mtibwa Sugar, kurudi juu ni ngumu. Labda tuchunguze umri tuone, je, tukikuteni kiwango kitarudi au tukumwendo kasi? Kwa sababu kikawaida wanasema kazi na dawa, ila kimpira ni vyote vitatu kwa ujumla: kazi, dawa na umri. Ukisahau kimojawapo unapotea, hata kama hujaongelea nchi. Halafu sasa waliochoshwa na mahusiano ndio wale wanajiuza, ndio wale wananunua, hawawazi chochote, labda biashara iwe ngumu. Hii yani wameshaota sugu, ila cha ajabu wanaenda kwa dudubaya.
Haya.
Mi napita jamani, mi napita.